Mtoro TV.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, nakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu walio wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye, na walio na afya nakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu, nakuombeeni na kukuombeeni kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akupeni shifaa ya kudumu. Na pia na kwa sisi pia tunakuombeni nyinyi mtuombee pia kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aweze kutubariki na tuweze kufahamishana mawili matatu leo na kesho. Ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu, leo tena tumekutana katika vile vipindi vyetu vya dua na nyiradi pamoja na adhkari mbalimbali. Tunaelezea namna hii kwa njia hii ya ufupi ufupi, yani kwa ufupisho ufupisho, kwa sababu upande wa dua na nyiradi ukifanya ndefu watu wanawahi kuchoka, lakini ukifanya kwa ufupi ufupi watu wanawahi kuelewa mapema zaidi. Na leo tutajikita katika ule ule mwendelezo wa vipindi vilivyotangulia vya faida, miongoni mwa faida za Surati Qadr. Surati Qadr ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida tumeziona katika vipindi vilivyotangulia, na leo tena tutaelezea Surati Qadr kwa upande wa madeni. Watu wengi wanawadai watu, lakini watu hawataki kuwalipa. Utafanya vipi ili ulipwe deni lako? Au mtu amekudhulumu unataka kurejeshea haki yako? Au mtu amekuibia unataka kurejeshee? Ni ajabu sana, ni ajabu sana, ajabu sana. Cha kufanya, chukua kwanza ngaka, koga ili uondoshe yale manuksi mamikosi ambayo yatapelekea upate uzito wa kuliendea hili jambo. Hili jambo unalifanya kwa muda wa siku 3 mfululizo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utastaajabu. Nakwambia kabisa utastaajabu. Namna ya kufanya baada ya kuoga ngaka, yani utachukua ngaka kijiko kidogo, utachukua na maziwa ujazo wa glasi moja au mbili, utatia katika maji na chumvi ya mawe na marashirozi. Koga. Ukishakoga, baada ya kukoga, chukua mafuta yako mazuri yenye kunukia vizuri, jipakae. Chukua udhu, kisha chukua udhu, alafu kaa sehemu ya msala. Kama utaweza sali raka mbili, kama hutaweza ingia tu katika dua moja kwa moja. Utangulizwa dua unaofahamika ni Suratul Fatiha. Baada ya Suratul Fatiha utaleta istighfari. Baada ya istighfari utaleta tahlili. Baada ya tahlili utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo utatia manuizi kwamba Mwenyezi Mungu, lengo na makusudio ya kuingia katika uradi huu au dua hii au adhkari hii ni jambo kadha kadha kadha. Baada ya hapo sasa ndio tia Fatiha, alafu ingie katika sura yenyewe inayokusudiwa. Sura yenyewe ni Suratul Qadr. Suratul Qadr utaisoma mara 700. Nadhani imefahamika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairu min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Utaisoma mara 700. Ni nyepesi na ni simple ukiwa umeondosha uvivu. Lakini kama hujaondosha uvivu utaona kwanza ni nyingi sana. Umeona? Kwa kusoma hivyo siku 3 mfululizo, kama kuna mtu unamdai atakulipa, atake atakulipa, Asitake atakulipa. Kama amekusudia kukudhulumu atakulipa, kama hajakusudia kukudhulumu atakulipa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kama kuna mtu pia ameshakudhulumu, yani yeye moyoni mwake ameshatia manuizi ya kukudhulumu, basi wewe soma hiyo Suratul Qadr mara 700, atakurejeshea haki yako, wala usiwe na shaka. Na pia kama umeibiwa, soma Suratul Qadr mara 700, huyo aliyekuibia atakutafuta mwenyewe, atakurejeshea haki yako, wala usiwe na shaka. Nilikwambia toka mwanzo katika vipindi vilivyotangulia, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kitabu chake hakina shaka, ndani yake hakina shaka wala hakuna shaka. Shaka itakuwa lako wewe, ukitia tu shaka basi ujue hilo shaka ni la kwako, lakini kwa upande wa kitabu cha Mwenyezi Mungu hakina shaka. Umeona? Kwa hiyo nakushauri na kukusisitiza wewe uliotatizika na hayo matatizo, ima umeibiwa, ima umedhulumika, ima una madeni, yani unawadai watu hawataki kukulipa haki zako, basi nakushauri na kukusisitiza kwamba chukua kwanza ngaka koga, yani katika ule mfululizo utakaokuwa unasoma hizo nani Suratul Qadr siku tatu, kabla ya kusoma kwanza koga ngaka, chumvi ya mawe kiganja kimoja, maziwa glasi moja au mbili, na marashirozi utatia kwenye maji ima lita 20 au lita 10, utakoga. Baada ya kukoga, ingia kwenye dua. Utastaajabu sana ndugu yangu. Ni wengi tumewaelekeza wamefanya na Allah amewatakabalia, na wewe nakushauri pia na kuelekeza ufanye. Lengo na makusudio ya kufahamishana hivi ni watu kuwatoa katika kile kiza cha kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kule hakuna faida, kuna hasara tupu. Ndio maana tunakuelekeza huko kwa Mwenyezi Mungu ambako ni kweupe. Ukifanya unapata faida nyingi, yani Mwenyezi Mungu anakupa thawabu nyingi, pia anakuondoshea matatizo yaliyokuwa yanakusibu, na pia huna kesi na yeye siku ya Kiyama. Lakini ukienda kule upande wa pili kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kesi unayo hapa duniani na akhera pia bado una kibarua cha kumjibu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakutakieni utazamaji mwema katika vipindi vyetu vijavyo. Kwa leo naishia hapa, lengo na makusudio, tukutane katika vipindi vijavyo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.